Nasikitika sana Waislamu kuona vijana wa Kiislamu wanaendekeza dunia kuliko akhera, wanatafuta followers na kiki na umaarufu kupitia lolote lile bila ya haya wala aibu. Masiku machache yaliyopita tulimwona kijana mwingine wa Kiislamu mchekeshaji amesimama hadharani, na yeye ni Simba, akasema Yanga ikiifunga timu yangu ya Simba namtoa mke wangu. Sisi hayo yanatuudhi, tunakerekwa zaidi tukiona vijana wa Kiislamu ndio wanatamka maneno hayo, wanamwangusha Mtume Muhammad. Mke unamjua wewe, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Qur'an nasema mke ni vazi lako, limekusitiri aibu yako na uchi wako, lakini pia ndio pambo lako. Qur'an nasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mke ndo kiburudisho chako, mke ndo kipozeo chako, mke ndo utulivu wako. Uko tayari kumtoa kwa sababu ya Simba? Simba ni nani? Uko tayari kukosea malaika kwa sababu ya Yanga? Yanga ni nani? Kwa taarifa yenu, mkidondoka leo tukawapeleka Kisutu, hautoulizwa juu ya Simba wala Yanga. Swali la kwanza, man rabbuk, nani mola wako? Kama ulikuwa unapenda zaidi timu yako kuliko Allah, utasema Simba, utasema Yanga. Waman nabiyuk, nani nabii wako? Ipi dini yako? Waislamu tubadilike. Siwakatazi mimi haya mambo yenu, nchi hii na uhuru, endeleeni na Simba na Yanga, na wallahi siwachukii na wala sina ugomvi na hizo timu na sizichukii, na waombea dua kila siku. Akitokea mtu yoyote akatukana dini, kitabu, mitume, tutonyamaza. Kusema kwetu ndo salama yetu, vinginevyo adhabu itatoka mbinguni kutuangamiza sisi.